Katika mwendelezo mwa ziara ya wiki ya mbunge, naibu waziri wa fedha na mipango ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kojani, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande ameunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Mwinyi kwa kumtua mwanamke ndoo kichwani kwa kuchimba kisima pamoja na kulaza miundombinu ya maji safi na salama. Ameyasema hayo katika maeneo tofauti wakati alipokuwa akifungua mradi wa maji safi na salama huko katika kijiji cha Mchekeni, Chwale, wilaya ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba.
Lakini leo haikuwa siku ya uzungumzaji. Leo ni siku ya kuja kufungua kisima ambacho tumehamisha ndoo kichwani. Tumeondoa ndoo kichwani, tunaingiza tu ndani. Nadhani kisima hicho mmekiona, kiko wapi? Kimefika kidogo. Kile cha hiki hapa cha ndoo hicho. Kwa taarifa zake hizo, mwenyekiti, ukiandika kwenye ilani yako useme hivyo kwamba hicho kisima alikuwa tunakaa mlimbiko sisi. Hawa mama zangu walikuwa wanakaa mlimbiko, shemeji zangu wengine walikuwa wanapata shida hata kutishiwa talaka kwa sababu ya mlimbiko. Mlimbiko, unanielewa mwenyekiti? Basi sasa hivi tunahama kwenye mlimbiko tunakwenda huko, na ili tuhamishe zaidi, kuanzia kesho natoa maelekezo kwa katibu wangu na wasaidizi wangu wote kupata mita yao peke yao. Hatutaki tuwazime umeme kwa mita. Gharama hiyo ya uwekaji wa mita tutatoa sisi, itafuatiliwa kuanzia kesho. Naamini ndani ya wiki 2 mtafungiwa mita yenu.
Aidha, miongoni mwa ziara yake hiyo, kiongozi huyo pia alipata nafasi ya kutembelea ujenzi mpya wa skuli ya Nasar katika kijiji cha Kiwani. Katika mwendelezo wa ziara yake hiyo, Mheshimiwa mbunge akikabidhi vifaa mbalimbali zikiwemo kompyuta huko katika skuli ya sekondari Kangagani, ambapo pia kiongozi huyo aliendelea kukabidhi TV ya nchi 50 katika maskani ya Chama cha Mapinduzi kijijini humo. Kwa upande wao, mwenyekiti wa jimbo la Kojani ndugu Musa Khamis Hamad na katibu wa mbunge wa jimbo hilo, pamoja na jitihada za mbunge huyo, wamewataka wananchi hao kuitunza vyema miundombinu hiyo ili kufikia malengo mazuri ya serikali.
Mbunge huyu ukimtuma anatumika, mbunge huyu ukimwagiza agizika. Kwa maana hiyo watu wa Chwale, natoa nasaha, hazina hii Mwenyezi Mungu aliyotujalia nayo tunatakiwa tuilinde, tuitunze, tuipe nguvu, kwa sababu watu wa zamani walisema mwenye nguvu.
Tunaomba na nyinyi muwe walinzi wazuri wa miundombinu hii. Kama atakuwa kila mwaka aje akipiga rangi na kuziba matundu itakuwa si vizuri. Lakini kila mwaka akija akiingiza darasa itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo.
Sambamba na hilo, nao kwa upande wao wananchi mbalimbali wameeleza bayana jitihada nzuri zinazoendelea kufanywa na kiongozi huyo.
Nashukuru Mheshimiwa Chande kwa kutuwezesha mazuri sana, akatufanyia huduma kutupatia maji safi na salama mpaka sasa hivi. Tunashukuru Allah, Mwenyezi Mungu anlipe malipo mema, Allah anjalie mafanikio mema.
Tulikuwa na kudhia kubwa ya maji ambayo kuwa ilikuwa ikitusumbua kwa muda mrefu, lakini tunashukuru alhamdulillahi rabbil alamin kwa kupata mbunge huyu wa jimbo letu la Kojani. Tunashukuru.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.